Zingine zinakuwa withdrawn. Where is the disconnect?
Yes, asante. Mahakama haifanyi kazi peke yake. They are investigators. I mean investigator, police investigators au the Anti-Corruption Commission wamefanya investigations. Wao ndio wanaleta ushahidi kotini. Kulingana na sheria yetu, koti haiendi huko nje kutafuta ushahidi, inaletewa ushahidi. Mara nyingi unapata ya kwamba ile investigations zimefanywa ni ya bure kabisa. Watu wanaajiriwa. Iko wakati nilikuwa jaji mkuu, kukawa na conference huko Bomas. President Kenyatta alikuwa huko, I mean, Ruto was vice president, Raila was there. Nikaitwa, wakasema the judiciary is the weak link
In fighting corruption.
in fighting corruption.
You've kept on saying that.
Yes, I went there and told them off. Unaleta watu zaidi, tuseme kama watu 10, unawashtaki kwa file moja. Huyu wa watu 10, kila mmoja pengine ako na mawakili wawili. Wakili mmoja akiwa mgonjwa, kesi inasimama. Kesi inasimama. Kesi hiyo itakaa kotini kwa muda mrefu. Sasa malalamishi yote itakwenda kotini ya kwamba kotini ndiye inachelewesha. Koti, I mean, koti ndiye inafuata ile utaratibu huko. I'm not saying the court is free, I mean, from blame. Eh? There are times when the court, and I even dealt with those cases myself in court, where judges and magistrates delay a hearing of the cases. The Judicial Service Commission, malalamishi ikipelekwa huko, wanachukuliwa hatua. Of the three arms of government, I can assure you, having worked in the judiciary, I can tell you that the judiciary is the strongest one, if you were to ask me. Yeah? What, I mean, ukizungumzia habari ya makesi kotini, jua ya kwamba sio koti peke yake inafanya hiyo makesi. Iko na defense lawyers, iko na washahidi ambao wanakuja. Saa ingine mshahidi ni mgonjwa, saa ingine mambo imekuwa hivi,
In short, unasema mahakama inatumika kama scapegoat.
inatumika kama scapegoat.
What is the
There are times, and I'm also saying, I'm not defending the judiciary entirely. There are times when the judiciary has also not work, I mean, done its work properly. I wanted the blame which is due to the judiciary to be taken to the, I mean, to the door of the CJ. But ile ambao, I mean, judiciary haijafanya, it is unfair to blame the judiciary when the blame is